Mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali za nchi wanachama wa Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP 29 uko ukingoni mjini Baku nchini Azerbaijan. Katika sehemu ya pili ya mazungumzo na mkurugenzi msaidizi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka ofisi ya makamu wa rais, Dr. Kaninzio Fredrick Manyika, mjadala mkuu ulikuwa kuhusu tafsiri ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Katika sehemu ya tatu, Dr. Manyika anasema Tanzania itakuwa mwenyekiti wa nchi za Afrika katika mkutano wa 30 utakaofanyika nchini Brazil mwaka 2025.
Mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu Tanzania kuanzia mwaka kesho sisi ndio tutakuwa wenyekiti wa bara la Afrika katika majadiliano haya. Kwa hiyo tunafuatilia kila ajenda, kila swala kwa kina na ili tuweze kulijua namna gani tutalisimamia mwaka ujao ambao sisi tutakuwa wenyekiti katika mkutano wa 30 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika Brazil mwaka 2025.
Nchi mwenyekiti ina majukumu gani?
Jukumu la mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinaongea kwa sauti moja na masilahi ya Afrika yanalindwa. Kwa mfano, tuna masilahi Afrika sasa hivi ndio inavumbua mafuta, ina madini ambayo yanatumika sana katika teknolojia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo madini yanasaidia sana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo lazima tupate manufaa na madini hayo. Lazima hata mafuta ambayo yapo bado yako chini ya ardhi lazima yachimbwe yaweze kusaidia maendeleo. Kwa hiyo katika kuratibu na kusimamia kama mwenyekiti wa nchi za Afrika ni kuhakikisha kwamba masilahi ya Afrika na rasilimali za Afrika zinalindwa ili Afrika nayo iweze kupata maendeleo kama ambavyo nchi za mabara mengine zimekuwa nayo.
Ni mara ngapi Tanzania imeshika nafasi ya wenyekiti?
Hii itakuwa mara ya kwanza tangu miaka 30 iliyopita tangu kuanzishwa kwa mkataba huu. Kwa hiyo itakuwa mara ya kwanza Tanzania kuwa mwenyekiti wa kundi hili la Afrika katika majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi. Asante.
Tofauti za COP 29 na COP 28, Dr. Manyika anaeleza.
Mikutano hii inaenda hatua kwa hatua. Kila mkutano unapoitishwa unakuwa na mkazo wake. Mwaka jana walikuwa wamekazia masuala mengine ambayo yalikuwa yameweka zaidi katika upunguzaji wa gesi joto, na ndio maana kaja na sisi tukaenda na ajenda yetu ya matumizi ya nishati safi, clean cooking, katika upunguzaji wetu, namna gani tunaweza kushirikishwa. Kwa hiyo kila mkutano unakuwa na theme yake au na kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mkutano wa kutafuta fedha, mkutano wa fedha ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ulinganifu wake ni katika ugumu wa majadiliano. Unapokuja kujadiliana swala la fedha, mtu yoyote ni mgumu. Kwa hiyo utoaji wa pesa, pesa haitoki kirahisi, lazima unatoka kwa umesotea na umefanyia kazi. Lakini majadiliano ni magumu katika vyumba mbalimbali. Tunatumai hatimaye tutapata mwelekeo na kuwa na lengo la shabaha la pamoja sasa kukusanya pesa hizo ambazo zaidi ya trilioni 1.5 zinatakiwa kwa ajili ya Afrika pekee.
Agenda ya nishati safi na salama ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imebebwaje kwenye COP 29?
Ajenda yetu ya nishati safi na salama tumeibeba. Na tangu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuibeba na kuwa na maono mazuri kuhusu ajenda hii ya kupikia. Sasa hivi dunia nzima inaongelea ajenda hii na watu wengi sasa hivi wanataka, wengine hata wanatafuta namna ya kuichukua hiyo ajenda, lakini sisi tumesimama kidete, na kwa hiyo katika majadiliano tumeingiza hiyo ajenda na ikakubalika kuwa sehemu ya haki ya mpito na usawa, kuwawezesha akina mama wa Afrika waweze kupika kwa staili iliyo safi kwa kutumia teknolojia safi. Na sasa hivi tuko katika kuhamasisha sasa upatikanaji wa fedha na teknolojia ili akina mama waweze kupika kwa kutumia nishati iliyo safi na afya zao ziboreke na waweze kupata maendeleo zaidi, kwa sababu muda mwingi huo ambao walikuwa wanatafuta wanatumia kutafuta kuni wanatumia kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho wa yale yaliyojiri Baku, simulizi ya Dr. Manyika, mkurugenzi msaidizi masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka ofisi ya makamu wa rais. Ni Sauti ya Mazingira, mimi ni Judy Kalosa.